Tuna mazungumzo machache tu kwa ajili ya fight ambayo tunategemea kuifanya mwezi wa 8. Sina mengi ya kuongea, lakini tuna bondia wetu hapa Hassan Mwakinyo ataelezea kwa kiurefu nini kinatarajia mbele yetu. Karibu Hassan.
Kuna haja ya
Twende.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Nimesimama mbele yenu hapa, nafikiri sio mgeni mbele ya macho yenu, na nashukuru kuwepo hapa leo ndugu zangu wa Pafo Promotion pamoja na mzee wangu Karigo hapa na wanahabari wote kwa ujumla. The dream is come true. Tunaazimia kufanya pambano kubwa August, ambapo katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara sita tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Na trip hii nimepata nafasi kwa sababu wanaona nimequalify na nastahili kuwa bingwa wao. Kwa hivyo kama mchezaji na kama mwanamchezo ambaye nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana, kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Kwa hivyo natumai salamu zitafika kupitia ninyi waandishi wa habari, na binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu kumefanya washabiki zangu kuwa na shauku kubwa sana ya nini kitatokea siku hiyo. Niwatoe wasi kuwa nimejiandaa vya kutosha na niko katika maandalizi bado, kwa sababu mwezi wa 8 bado tuna muda wa kutosha, lakini hilo ndio lilopo mbele yetu na tunategemea ushirikiano wenu pakubwa sana. Asante.
Kwa hiyo sisi tulinyooka, tukakubaliana, tunafanya kazi. Huwa apendagi kona kona, anapenda vitu vinyooke. Na misimamo huwa mara nyingi ndio inampaga shida Hassan. Yaani misimamo yake na ukweli wake ndio huwa unampaga watu shida, lakini hana shida yoyote Hassan.
Kuna lugha ambayo inatembea, sidhani kama ni sahihi. Kwanza kumrudisha Hasani kwenye ngumi. Hasani hajawahi kutoka kwenye ngumi. Hasani yuko kwenye ngumi muda wote na amecheza pambano karibuni tu hapo Dodoma. Kwa hiyo ukisema kumrudisha Hasani kwenye ngumi si sahihi. Kuna mtu alitumia lugha hiyo. Lakini ugumu wa kufanya kazi na Hasani, hakuna ugumu wa kufanya kazi na Hasani kwa sababu mtu yeyote, si bondia tu, mtu yeyote, hata vyombo vya habari, nikitaka kufanya kazi na nyie ni lazima nifuate masharti yenu. Lakini kama masharti yenu ni magumu kwangu, lazima tukae mezani kwenye drawing board, seme hili naliweza, hili siliwezi, tujadiliane mpaka tukubaliane. Kwa hiyo hiyo ni procedure, ni process ya kawaida kabisa katika kitu chochote. Hakuna ugumu, na hata mtu mwingine yeyote anayetaka kufanya kazi na Hasani nimtoe hofu, hakuna ugumu. Ila katika binadamu duniani, hata mimi, kuna kitu kigumu sana kwetu kuupokea au kuutoa ukweli. Ili jambo ni gumu kwa binadamu wengi.
Labda unaweza ukawaambia mapromota wengine, kuna ambao hawajawahi kufanya kazi na Hassan, lakini wanavyosikia misimamo yake wanahisi labda mkorofi, kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake, mtu anavyomtafsiri. Wewe unaweza ukawapa somo gani mapromota wengine?
Uzuri umesema wanavyosikia. Sasa kama kitu unasikia kwa third party au fourth party, Ni kwa nini usimfuate Hasani mwenyewe? Si yupo tu anafikika. Hasani anakaa Tanga mjini kabisa, wala saa nyingine ukifika pale utakuta ameenda huko kwa wadigo wenzake, lakini ukisubiri tu labda kwa siku moja ameenda Digo huko, si unajua kuna mambo ya kutia ubani na nini, kesho yake amerudi, unaonana naye. Hasani si mgumu hivyo kufikika. Kwa hiyo kwa nini usikie maneno? Kwa sababu habari nyingi zinazosemwa za Hasani, mtu anayemsema Hasani, kuna mwingine ni wewe kukutana naye anasema habari za Hasani lakini hata sura hamjui. Lakini unasikia mtu anasema yule acha kabisa. Kwa hiyo tusisikie habari ya third part au fourth part. Mtu anataka kufanya kazi na Hasani aende kwa Hasani mwenyewe, ni mtu kanyooka. Kwa hiyo wengine wanamchukia labda kwa hiyo kunyooka. Sasa wewe kama utaniambia kama ni kunyooka ni kosa, hapo labda mimi nadhani hapo tumeelewana.
Labda pa kujazia hapo. Wewe umesema labda ni mkorofi. Sisi wenyewe tumeambiwa wewe mkorofi, lakini wewe ni mkorofi? Huyo. Tumeambiwa wewe mkorofi, lakini mbona tunafanya kazi na wewe na uko hapa? Hatujaona ukorofi. Kwa hiyo ni maneno hayo ya kuambiwa, wala usiogope. Ni vitu vya kawaida tu katika maisha.
Alafu cha kuongeza pikipiki ina speed meter zake. Kuna salama kwako na kuna hatari kwako, ni kulingana na utakavyotembea. Ni wewe mwenyewe unatakiwa uchague upande gani unataka kwenda nao. Swala la mtu kujisikia ni yoyote, hata watu ambao wamefanikiwa kwa ofisini, ukienda ni kwa sababu ya elimu yake ndio ilomfanya ajisikie vile. Sasa kwa nini nisijione tamu na mimi akizungumziwa Mwakinyo na niko peke yangu? Akizungumziwa mtu mwenye testa ya ngumi Tanzania unamtaja Mwakinyo peke yake. Sasa kwa nini nikitembea nisione raha jamani? Mambo yote si ya Mungu mwenyewe hayo.
Labda.
Ahadi yako kwa Tanzania kuelekea hili pambano?
Ahadi yangu mimi nitawafurahisha washabiki zangu na Watanzania wote na wanahabari wote, siku hiyo mtastarehe, na shauku kubwa sana ya kulifanya hili jambo na kuonyesha aina ya mapishi mchanganyiko ambayo nimeandaa, na especially kwa
Shoprite.